Ebana, huyu anamuita Joshua Andrew, shujaa wa baba yake mara mbili mfululizo. Andrew na kwa hivi sasa ana umri wa miaka 23. Joshua Andrew alimuokoa baba yake mzazi mara mbili. Mara ya kwanza miaka 10 iliyopita. Hii ilikuwa ni pale alipomtolea baba yake bone marrow, ambako basi aliamua kumsaidia kwa ajili ya kupambana na lymphoma. Mara ya pili mnamo Januari 2025, basi alipomtolea baba yake figo baada ya baba yake mzazi tiba ya kemikali aliyokuwa anaitumia kwa ajili ya kumtibu, basi kemikali hizo basi ziliweza kumharibu katika figo zake. Basi huu ulikuwa ni mmoja kati ya uhusiano wa kipekee kati yao, si kama baba na mwana tu, bali pia kama mfanano wa kitabibu uliompa David nafasi nyingine tena ya kuishi duniani, sio mara moja, yaani mara mbili. Sasa nikupe historia fupi ya kwake Joshua na baba yake. Joshua Andrew alizaliwa mwaka 2001 katika familia yenye upendo ambako baba yake alikuwa anaitwa David. Alikuwa kielelezo cha uvumilivu na kujitolea. Akiwa mtoto mdogo, Joshua alishuhudia baba yake akipambana na lymphoma, hali iliyomfanya kuelewa mapema thamani ya familia na kujitoa kwa wengine. Alipogundua kuwa anaweza kutoa bone marrow ili kuokoa maisha ya baba yake, basi hakusita hata kidogo, licha ya kuwa na umri wa miaka 13 pekee. Miaka ilipopita, David alipona tena. Alipopona ugonjwa huo wa lymphoma, lakini akakumbwa tena matatizo ya figo kutokana na matibabu ya kikemikali ambayo yalikuwa yamesababishwa na kemikali ambazo zilikuwa zinatumika katika mwili wake. Ilipoathirika kuwa angehitaji figo mpya, Joshua kwa mara nyingine alijitokeza kumsaidia tena kwa upendo wake baba yake. Uimara wake wa mwili basi uliwezeshwa kutokana na figo aliyochangiwa basi na mtoto wake ambaye ni Joshua. Hii ikiwa kama nafasi ya pili basi ya kuishi katika dunia. Kisa cha Joshua na baba yake ni ushuhuda wa upendo wa kweli wa kifamilia, ujasiri na kujitoa bila masharti. Ni kama mfano halisi wa jinsi ya mshikamano na damu ulivyoweza kushinda changamoto kubwa maishani. Bana, basi mimi sitakuwa na ziada kwa muda huu, na haya hapa ndio yaliyojiri katika mitandao ya kijamii. Hii hapa ni kati ya familia ya Bwana David ambako Joshua ni mtoto wake na ameamua kumchangia baba yake mzazi kile ambacho anacho kwa ajili tu ya kumsaidia baba yake kwa mara nyingine tena. Sitakuwa na ziada kwa muda huu. Bye bye for now.